Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Mimba kutunga nje ya kizazi ni moja ya sababu zinazopelekea kuongezeka kwa magonjwa na vifo vya wamama wajawazito nchini. Kwa kawaida mbegu ya baba inapokutana na yai la mama, muunganiko huo hukua na kupatikana mtoto. Ili ukuaji huo ukamilike vizuri mpaka mtoto kuzaliwa, ni lazima ujishikize kwenye kuta za mfuko wa kizazi. Endapo muunganiko huo utashindwa kujishikiza kwenye kuta za mfuko wa kizazi, hakutakuwa na uwezekano wa kukua kupatikana mtoto. Inapotokea mimba imejishikiza nje ya mfuko wa kizazi, huitwa mimba iliyotunga nje ya kizazi. Kuna sehemu mbalimbali mwilini mimba inaweza kwenda kujishikiza tofauti na kwenye mfuko wa kizazi. Mbali na mimba kushindwa kukua, pia inaweza kusababisha madhara makubwa kwa mama, hata kusababisha kifo. Kuna dalili mbalimbali ambazo unaweza kuziona au kuzihisi kama una mimba ambayo imetunga nje ya kizazi. Dalili hizo ni kama ifuatavyo. Mimba inayotunga nje ya kizazi kwa asilimia kubwa hutunga kwenye mirija ya uzazi. Hivyo inapokuwa kubwa, mirija hupasuka na kusababisha dalili kubwa mbili. Maumivu makali chini ya kitovu. Moja ya dalili za mimba iliyotunga nje ya kizazi ni maumivu makali na ya ghafla chini ya kitovu. Mara nyingine maumivu hayo yanaweza kuambatana na maumivu ya bega. Damu kutoka sehemu za siri. Pia baada ya mirija ya uzazi kupasuka husababisha kuvuja damu sehemu za siri, na damu hiyo huwa na rangi ya damu iliyokaa kwa muda mrefu. Dalili zingine ni kama vile kizunguzungu. Kutokana na damu kuvuja kwa wingi, kama mtu atachelewa kupata matibabu, atajisikia kizunguzungu kutokana na upungufu wa damu mwilini. Zingatia kuwa kwa kawaida dalili hizo za mimba iliyotunga nje ya kizazi zinaanza kuonekana kuanzia wiki ya 6 mpaka ya 8 toka siku ya mwisho kupata hedhi kwa mwanamke. Kipimo cha ultrasound kinaweza kugundua mimba iliyotunga nje ya kizazi mapema zaidi kabla ya dalili hizo kuanza kuonekana. Ni muhimu kufanya vipimo vya awali mapema pale tu unapojigundua ni mjamzito ili kupata matibabu mapema ya tatizo hilo kabla ya kusababisha madhara makubwa. Napenda uzifahamu sababu hizi ambazo zinaweza kupelekea mwanamke mimba yake ikatunga nje ya kizazi. Magonjwa ya zinaa. Ikiwa umeshawahi kupata magonjwa ya zinaa au una magonjwa ya zinaa, uko katika hatari kubwa ya kupata mimba iliyotunga nje ya kizazi, kwa sababu magonjwa hayo huathiri mirija ya uzazi na yai kushindwa kupita kufika kwenye mfuko wa kizazi kwa urahisi. Upasuaji uliohusisha mirija ya uzazi. Kama uliwahi kupata matatizo ya kizazi na kufanyiwa upasuaji ambao haswa umehusisha mirija ya uzazi, pia una uwezekano wa kupata mimba ambayo imetunga nje ya kizazi. Inatokea kwa sababu ya makovu yaliyopo kwenye mirija ya uzazi yanayosababisha yai la mama kushindwa kupita vizuri kukaa kwenye mfuko wa kizazi. Kukosa mtoto kwa muda mrefu. Pia kwa mwanamke ambaye anatafuta mtoto kwa muda mrefu bila kupata mtoto, yupo katika hatari ya kupata mimba iliyotunga nje ya kizazi. Na tafiti zimeonyesha kuwa matumizi ya dawa za kuchochea uzazi yanaongeza hatari zaidi kwa wanawake wanaotafuta watoto kwa muda mrefu. Matumizi ya uzazi wa mpango. Matumizi ya njia za uzazi wa mpango, hasa uwekaji wa kitanzi, tafiti zimeonyesha kuwa inachangia kupata mimba ambayo imetunga nje ya kizazi. Kama umeshawahi kupata mimba iliyotunga nje ya kizazi. Kwa mwanamke ambaye amewahi kupata mimba iliyotunga nje ya kizazi kipindi cha nyuma, kuna hatari ya tatizo hilo kujirudia tena kama atapata mimba nyingine. Kuwa na umri mkubwa.
Pia tafiti zimeonyesha kuwa uwezekano wa kupata mimba iliyotunga nje ya kizazi unaongezeka kwa wanawake wenye umri kati ya miaka 35 mpaka 44 kuliko wanawake wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24. Uvutaji wa sigara. Ripoti za kisayansi zimeonyesha kuwa wanawake wanaovuta sigara wapo katika hatari kubwa ya kupata mimba iliyotunga nje ya kizazi mara tatu zaidi kulinganisha na wanawake ambao hawavuti sigara. Utoaji mimba. Pia tafiti zimeonyesha kuwa utoaji wa mimba usio salama unaweza kuchangia kwa kiasi kupata mimba iliyotunga nje ya kizazi. Utoaji wa mimba usio salama unaweza kusababisha maambukizi ya magonjwa kwenye kizazi na kusababisha mimba kutokutunga kwenye mfuko wa kizazi.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini, nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.